Ile historia ya kwetu kidogo juu unajua hauwezi jua penye unaenda bila kujua penye unatoka. Mi mkoro wangu alipass nikiwa class 7. And what happened ni sister yangu mimi ndo alitusomesha sisi, tuko 7 in our family. My dad alikuwa blessed na 27 kids. So in our family, imagine 7 kids. No, 3 wives. My dad was a hero also, I can congratulate him in absentia. So in a family of 27 kids, we imagine msee budangu ni chief, ni civil servant pia, angeweza kumanage. He used to sell some of our plots na kutusomesha. So ilihappen akasomesha masisters wangu, nikakuja sisters wangu akapata kazi, and he did that to me and my other brothers. Nimemaliza shule, niko hapa, naambiwa niende kwa barabara, kazi naweza uza mandazi jameni, tunaweza uza mandazi sisi wote, nani atakula mandazi ya mtu mwingine? Yeah? So we need to be realistic, we need to be realistic kidogo, kwa sababu si tunabebwa mafala. Tumeletewa juzi boda, sijui kama Upiko kuna mtu ndani hapa alipata moja, atuambie iko wapi. So how comes unatupatia vitu wenye sisi serikali ilitumia a lot of money? Mimi niko na HELB loan nafaa kulipa almost 200,000. How can I pay that without jobs? Kuja West Pokot, wacha nirudi nyumbani kidogo. Huyu jamaa anatuletea affordable housing West Pokot County. West Pokot is one of the most marginalized county in Kenya with the literacy level of 60 plus. If you can Google, you can see that. 60 plus. 10% of our population wameweza kufinish high school education. So you can imagine those who have finished university. Anyway, before niendelee sana, kama umetoka West Pokot na mimi inua mkono. I have a brother there and a lady there. Sijui kuna mwingine? Yeah. Hao ndo watu wachache sana kidogo walijaribu kupata masomo. So for us, wewe unakuja tuko na a lot of resources in West Pokot. Tuko na minerals. We have a company called Devki. Devki, kama mliona Sebit Clinker Factory. I was with Boniface Mwangi this year in Tanzania, na nikiwa on my way to Tanzania, Arusha, tuliona hizo malori zimetoka all the way from West Pokot inapeleka our clinker, a very critical component in making cement Tanzania. Inaenda Rwanda, inaenda Burundi na inaenda hadi Uganda. But when you tell Ruto, why don't you make sure uprocess hii stuff hapa ishe ikuwe final product for job creation, anatuambia sijui mambo gani. Kwa sababu unajua, imagine kukuwe na parking, kukuwe na hizo vitu yote, kukuwe na transportation, it means employment ita increase huko West Pokot. Wewe unatuletea housing. We have a meat plant that is dead. Ilikuwa initiated by the previous president Uhuru Kenyatta. I'm an agricultural economist. Wewe unakuja unatuletea housing, mimi niko na kwetu na nikitoka kwetu kuna rentals zenye ziko empty hata watu waji occupy. Unakuja kutujenga. Wewe unajenga housing West Pokot, akili yako inafanya kazi? With a population of 600,000, population of 600,000. Housing, si angejenga housing basi Kisumu in the cities. Sisi hatuletee development. Ukienda huko unatupata tuko na mambo na our gold. Our gold is being exploited. It's being exploited na hizi kampuni za huyu jamaa anaitwa Duale na marafiki yake, kuna huyu jamaa anaitwa Oparanya pia. Lakini ukienda kwa hizo gold mine there is nothing. CSR unapata gold mines ina collapse kila siku, inaua watu wetu. Unapata insecurity pia huko iko juu, kwa sababu youth wetu tukiwa idle hivi, sijui kutumia AK47, but many of them, my friends, know to use that. So ukienda huko umenifanyia hivi vitu yote umenifanyia. I'm asking you a question. Umenifanyia hivi vitu yote, tumeuza shamba kwetu, nimesoma, nimeng'ang'ana, mnajua wenye tumesoma maisha ilikuwaje, kuamka asubuhi, kulala late, kuamka mapema unalala late. Then unakuja unaniambia niuze mandazi, na kitu yenye naweza fanya next, naweza access hiyo kitu nimesema na hizo vitu vingine. Unaona hii Kenya ikiwa safe? Are we safe as a country? Because we are the majority. Unajua hiyo ndo shida yenye president angekaa chini ajiulize sometimes ingemsaidia. And I'm sorry to say this, if the president continue to act stupidly the way he's acting, I'm sorry to say this, but things will get out of control. Kwa sababu we have been used for long, and for that reason, yeah, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa sababu Hakuna venye maGen Z manze tutatumiwa na tukiteka tukienda kwa barabara kama mimi huko West Pokot ama reject anyway, but ni home. Na nawaambianga ni home kwa sababu wanasemanga ule kijana wa maandamano. Na kila siku nikiandamana nauliza, we don't have Medicare in our hospital. Nawauliza, why are we sexual harassing our girls? Beautiful girls are being used as fucking tubes in West Pokot County by the government. For you to get employment, a beautiful lady like this one, you'll be taken to Mombasa kidogo, upelekwe Diani. We need to set policies that will ensure we protect our girls and our future generation because eh? Eh? So na si hata boys pia tujaachwa nyuma, we are being used as fucking toys. Unapata mama mzee juu yako pale anakuambia ndio nikuandike kazi, sijui kuja tufanye hivi na hivi na hivi. It's happening here in Kenya na si West Pokot peke yake, hata in Nairobi, hata entire nation. And for us to have an end to such impunity, we need to have good governance and leadership. Ama kuna kitu kingine itatuokoa? So nikimalizia juu ya muda, nataka niseme hivi manze, hao viongozi tunawaheshimu. Ukiwa kiongozi tunakuheshimu, lakini tuwaogope na wasiwahi mix fear na respect. We respect because mlipitia ballot mkafika hapo, lakini 2027 ikifika muwezi tutisha juu hatuwaogopi, na mkijaribu, huyu jamaa William Ruto akipata kura milioni 2 atapangisha watu wote laini, atuambie ni kina nani. Nimemaliza, asanteni.